Ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni mtoto wako, ni mzazi wako, ni mtu yeyote ambaye ana mwili katika ulimwengu huu. Haleluya!
Amen.
Damu ya Yesu inahusu watu wote wenye mwili, ana wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na neema ya Mungu na utukufu wa Mungu na msaada wa Mungu. Hivyo tunamhitaji Mwokozi. Haleluya!
Amina.
Tunahitaji damu ya agano ambayo yaweza kutuleta sasa kwenye mahusiano yetu na Mungu yakiwa salama.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Ebrania sura ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 28 inazungumzia habari ya nguvu ya damu. Haleluya!
Amen.
Nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Waebrania sura ya 10 mstari wa 10 mpaka 14 inazungumzia nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Anasema wala pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Haleluya!
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25 inazungumzia habari ya damu. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo, kwa nini msamaha ni lazima? Kwa sababu dhambi imevunja uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Dhambi imevunja uhusiano wa mwanadamu na Mungu, ambapo tunalazimika sasa kuhukumiwa. Haleluya!
Amen.
Na ndio maana utakapoona maandiko kitabu cha Warumi sura ya 1 mstari wa 18 mpaka 32 inazungumza habari ya namna mwanadamu ambavyo amevunja uhusiano wake na Mungu na anahitaji msaada pekee wa kimungu kurejesha uhusiano wake. Anahitaji damu ya agano ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ili iweze kumrejesha kwenye mahusiano yake na Mungu.
Amen.
Sikiliza msikilizaji wangu, Mungu anakuwazia mema. Hakuna ondoleo la dhambi nje ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani.
Amina.
Damu ya Yesu Kristo ina nguvu. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kuharibu dhambi, ina uwezo wa kutakasa dhambi, ina uwezo wa kuosha dhambi kuliko damu za wanyama, kuliko damu za ng'ombe na mbuzi, kuliko damu za njiwa. Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kuondoa dhambi. Haleluya!
Amen.
Yenyewe inaondoa dhambi, haifuniki dhambi, ila inaondoa dhambi, inatakasa dhambi, inaosha dhambi. Na kitu kinachomtenga mwanadamu na Mungu ni dhambi, ni uovu. Kwa njia ya damu ya Yesu Kristo pekee unaweza ukarejesha uhusiano wako na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Jambo lingine, msamaha kupitia damu ya Yesu Kristo ndiyo njia pekee ambayo mahusiano yetu na Mungu yaweza kurejeshwa. Hakuna njia nyingine. Haleluya!
Amen.
Hakuna njia mbadala. Msamaha kupitia damu ya Yesu Kristo ndiyo njia pekee inayoweza ikarejesha uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo ikubali damu ya Yesu Kristo, maana wanadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Wala usijihesabie haki. Hakuna haki pasipo damu ya Yesu Kristo.
Amina.
Damu ya Yesu Kristo ukiruhusu kwenye maisha yako ndiyo ambayo itakufanya kukurejeshea uhusiano wako na Mungu, na kwa imani kupitia damu ya Yesu Kristo utahesabiwa haki.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Hakuna haki patikanayo kwa njia ya sheria. Haki ya pekee ya kweli katika imani ya Yesu Kristo inapatikana kwa njia ya msalaba na kwa damu ya Yesu Kristo. Ndipo mahusiano ya mwanadamu na Mungu yaweza kurejeshwa. Sikiliza msikilizaji wangu, Mungu anakuwazia mema.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu anakuwazia mema. Mungu anataka kuponye. Mungu anataka kuinue. Mungu anataka kujalize. Mungu anataka kurejeshe kwenye mahusiano ya wewe na yeye. Haleluya!
Amen.
Mahusiano ya wewe na Mungu ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana.
Amina.
Angalia tu katika mifano ya kawaida, mahusiano ya wewe na rafiki yako yakishavunjika, Hapo katikati pana ukuta mkubwa, pana shimo kubwa, hamwezi kuwasiliana, hamwezi kusaidiana, hamwezi kufanya chochote kwa pamoja, kwa sababu mahusiano yamevunjika. Haleluya!
Amen.
Mahusiano yakishavunjika, hakuna chochote ambacho mnaweza kwenda pamoja na wala hamwezi kutembea njia moja. Ndiyo maana Biblia inasema watu hawawezi kutembea njia moja wasipopatana kwanza. Patana na Mungu ili utembee njia moja na Mungu.
Mm.
Patana na Yesu Kristo ili utembee njia moja na yeye, ili amani ingie moyoni, furaha ingie moyoni, uzima na ushindi uingie katika maisha yako.
Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza msikilizaji wangu, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 na Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 15 vinaeleza kwamba msamaha kupitia damu ya Yesu Kristo ndiyo njia pekee ambayo hiyo yaweza kurejesha mahusiano yako na Mungu.
Mm.
Hakuna njia nyingine.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Hakuna njia iwayo yoyote nyingine.
Amina.
Amina.
Amen.
Huwezi ukapata njia nyingine yoyote ya kukurejeshea mahusiano yako na Mungu nje ya damu ya Yesu Kristo, nje ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu anataka awe rafiki yako. Mungu anataka mahusiano na mwanadamu.
Amina.
Mungu anapenda mahusiano na mwanadamu.
Mm.
Ndio maana alipomweka Adamu na Eva kwenye bustani ya Eden, alikuwa na muda wa kumtembelea, alikuwa na muda wa kuonekana katikati ya Adamu na Eva, kwa sababu Mungu wetu anataka ushirika na mwanadamu.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Ni dhambi pekee inayovunja ushirika baina ya Mungu na mwanadamu.
Ndio.
Ni uovu unaovunja mahusiano baina ya Mungu na mwanadamu.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Ikubali damu ya Yesu Kristo ikutakase, ikusafishe.
Amina. Amen. Amina.
Acha dhambi, mkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili akusafishe dhambi yote, arejeshe mahusiano yako na Mungu yakiwa salama.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utembee na Mungu kama Ibrahimu alivyotembea na Mungu, ukatembea na Mungu kama Isaka alivyotembea na Mungu, ukatembea na Mungu kama Yakobo alivyotembea na Mungu, ukatembea na Mungu kama Henoko alivyotembea na Mungu, hadi Mungu akamtwaa asionje mauti.
Mm. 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 Mm.
Haleluya!
Amen.
Lipo tumaini, ipo furaha, ipo amani, wow, ipo miujiza.
Amina.
Mungu akiwa pamoja na wewe, Mungu akiwa upande wako, kupo kutetewa,
Mm. Amen.
Amen.
kupo kutiwa nguvu mpya, Mungu akiwa pamoja na wewe, kupo kuinuliwa, Mungu akiwa pamoja na wewe.
Mm. Mm. Yes.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Isikilize neno hili linalohusiana na nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
Mm.
Imo nguvu damu ya Yesu, imo nguvu ndani ya damu ya Yesu, umo uweza ndani ya damu ya Yesu.
Mm.
Hakuna njia nyingine ya kurejesha mahusiano yako na Mungu, ni damu pekee iliyomwagika pale msalabani
Amina. Ndio.
Amen.
ya Yesu Kristo.
Amina.
Ukimruhusu aingie ndani yako na damu yake ingie kwako, itakutakasa, itakusafisha, itakuosha.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema damu ya Yesu Kristo yatusafisha dhambi yote.
Mm.
Haleluya!
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hili msamaha, Kiebrania na Kiyunani linaonyesha wazo moja: kufunika; mbili, kusamehe; tatu, kuondosha; nne, kufuta. Kwa hiyo ukimruhusu Yesu na damu yake aingie ndani yako, yeye atakusamehe dhambi, atakuondoshea uovu,
Amina.
Amen.
atakufutia hatia ya dhambi na hatia ya uovu inayokutesa usiku na mchana.
Amen.
Yeye atakuondolea, maana amekuja ili azivunje kazi za Ibilisi,
Amen.
Amen.
ili aifuta ile hati ya mashitaka ambayo imekuwa ikikushitaki kila siku usiku na mchana mbele za Mungu kwamba wewe ni wa kwenda jehanamu kutokana na uovu na dhambi unazozifanya.
Amen.
Ukimruhusu Yesu anayechukua hati ya mashtaka, Anaif.
Amen.